Habari ya asubuhi tena. Nataka nichukue fursa hii ni wasalimu. Mjambo, jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu katika channel hii tena siku hii ya leo. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili yenu na kutuwezesha tena kuona siku hii mpya na masaa haya ambao Mungu ametupatia ruhusa kuwa hai na atakuwa miongoni mwa watu ambao wanakumbuka kulitaja hilo jina. Mungu akubariki wewe ambao unajiunga na mimi katika channel na kwa video hii ili uweze kusikiliza na kutazama mafundisho haya, huenda yakalete msaada kwako, haya yakalete msaada kwa yule mtu mwingine. So unaposikiliza umeona pengine haiwezi ikakusaidia, umeshapita hapo, ama wewe una haja na vitu kama hii, jaribu kushare na mtu mwingine ambaye unaona anapitia shida. Huenda hii video ikawa ni suluhisho au ni jibu kwa swali ambalo yule mtu amesumbuka nalo miaka mingi. Karibu sana, naitwa Daktari Wilson Tayo kwa hii channel ya Dr. Wilson Tayo Swahili Channel. Niko hapa sehemu za Mombasa, upande wa South. Ni mtume katika mwili wa Kristo, mtangazaji wa habari za Yesu. Sasa karibu sana. Leo nitazungumzia jinsi kwa kizungu inaitwa spiritual sickness, yani magonjwa ya kiroho. Magonjwa ya kiroho. Sasa kuna njia ambayo nataka kufundisha vile unavyoweza kutumia maumbile ya Mungu, mambo ambayo Mungu ameumba na yako pamoja na sisi kama matawi, mizizi au matunda au maji, jambo lolote ambalo ni la asili ambalo Mungu ameumba na tunakaa katikati yakituzunguka, tunaweza tukayatumia kuwajibu kwa ajili ya yale maswali ambayo tuko nayo kwa maisha. Mwanzo 1 katika Biblia, Mwanzo 1:29, Bwana akampatia Adam vitu vyote vinavyotambaa katika nchi, vile mimea, matawi, miti, maua na mimea yote. Akamwambia ni vyenu, vitakuwa vya msaada kwenu, vitakuwa chakula, vitakuwa ni msaada. Utafanikiwa, utafaulu katika njia moja na nyingine ukiwezeshwa na vitu vile. Na ndio maana leo naleta ujumbe huu kwako, vile unaweza kusaidika na vitu hivi katika masuala upande wa kiroho. Kuna magonjwa yanayoitwa magonjwa ya kiroho. Kama kuna magonjwa ya kiroho, basi kuna tiba za kiroho ambazo unaweza kutumia. Sasa kwa haya masuala yanayoonekana, kuna tiba ambazo tunaweza kuzipata tukitumia matunda. Leo tena nitatumia tunda la nazi. Nitatumia tunda la nazi, alafu nitatumia spice ingine ambayo inaitwa kitunguu saumu. Sasa leo tutaangalia tunda la nazi na kitunguu saumu. Sasa leo sijanunua hayo matunda hapa, lakini najua wengi wa hapa East Africa na nchi za ng'ambo, wale mnaelewa Kiswahili, unajua kitunguu saumu ni nini. Kwa kizungu inaitwa garlic ama garlic. Alafu nazi inaitwa coconut fruit. So ninaongea habari za coconut fruit ambao ni tunda la nazi na garlic ambao ni kitunguu saumu. Sana sana zinakuanga na rangi nyeupe wakati zinavunwa, zinakuanga na rangi nyeupe. Sasa hizi vitu viwili utafanya namna gani? Chukua maji ya nazi, usipasue nazi. Toboa kwa shimo moja, alafu uchukue maji yale ya nazi kutoka kwa kikombe. Ukishachukua yale maji ya nazi kutoka kwa kikombe, jambo la pili, chukua kitunguu saumu kile, Osha vizuri, ukiondoa yale maganda makavu, yale yamekauka kauka, yale ya nje, alafu kisha bakisha yale ya ndani yenyewe, kitunguu kile chenyewe, katakata kidogo kidogo, ukiweka katika kinu ama mota, ama unaweza weka kwa blender, alafu kasiaga ikakuwa unga. Okay? Ponda ponda ama usiage siage ikuwe unga. Ukishamaliza changanya katika maji haya ya nazi. Sasa ukishachanganya, soma Zaburi 23. Ombea. Soma Zaburi 30 na ngapi? Na 5. Ombea. Alafu usome Zaburi 91. Ombea. Ukishamaliza wewe weka mahali ichukue masaa 24, yani siku moja. Sasa kama kuna mtu ambaye ana magonjwa na unaona hii ni magonjwa ya kiroho, yani mi nasema kama ni magonjwa ya kiroho, yale magonjwa ambayo yanahitaji tiba ya kiroho, chukua kijiko kimoja, mpatie asubuhi, alafu kingine mpatie mchana, kingine jioni, mara tatu kwa siku. Kama ni mtoto mdogo, chukua ile ukamlambishe, alafu hiyo ingine muoshe nayo na kichwa. Osha mtoto na kichwa, wekelea kitambaa cheupe katika hiyo maji, alafu rabu kwa mwili wake wote ukiwa umeshaombea. Kwa mtoto mdogo fanya hivyo siku 3, atakuwako amerudi salama kabisa na ni permanent solution. Kwa mtu mzima anywe hivyo kwa siku 7, basi hiyo matatizo yatakuwa imegeuka kuwa ushuhuda. Yuko Mungu atakaye ondoa mtu yule katika lile tatizo. Yuko Mungu atakayemponya yule mtu na ile shida ya kiroho. Magonjwa ya kiroho yote weka pamoja, haijalishi amekaa miaka ngapi. Mimi Dr. Wilson Tayo niko hapa sehemu za Mombasa, Kenya. Ukifanya hivyo utafanikiwa pakubwa. Kuna maji hapa. Haya maji yanaitwa Special Spiritual Water for Solving Problems in Life and of Mankind. Yaani hii ni maji yasiyo ya kawaida. Haya maji nimeyaombea, nimeyatayarisha kwa ajili ya kusaidia mwanadamu yeyote anaye matatizo. Unaweza order hii maji, ninatumanga kila mahali kwa taifa la Kenya, nje ya Kenya. Nimetuma maji haya Marekani, tunayatuma Ulaya, tunayatuma mpaka kule Marekani, North Canada, tunayatuma Brazil, tunayatuma Australia. Watu wanaagiza bidhaa hivi zangu sana. Wakuta mtu ameagiza mara 2, mara 3, mara 4. Wengine wananipa mzigo mkubwa wa kusema jamani, njoo huku tutengenezee. Ukiwa huku manake kutuma ni gharama. Wewe uliye hapa karibu ambao unaweza kutumia na basi, inakuwa rahisi sana kwenu kuliko wale wa ng'ambo. Wale wa ng'ambo wanatumanga na DHL. Nachukua karibu 5,000 hii chupa kutuma, na bei yake haifiki 5,000. Unaona? Sasa si unaona mahali shida iko. Lakini wewe hapa nje unaweza ipata. Hii ni maji ya baraka, itakusaidia. Unamwaga katika maji yako ya kuoga. Kama ni mtu ambaye umekosa kukubalika, na unataka mvuto, hii ni recipe ya mvuto wa kukubalika. Unafanya namna hii, alafu unamwaga kwa maji yako ya kuoga pia. Hata kama una biashara, unaogea ndio uende kwa biashara. Unaenda interview, unaoga hii, alafu unaenda, utaona ukikubalika. Mungu awasaidie. Ukitaka order na hii product unapata sisi hapa Global Solution for All Mankind. Hii mafuta inaitwa Esther Ointment for All Favor.
kwa ajili ya kibali. Huyu binti anaitwa Esther kwa Biblia, maandiko yanasema akapangiwa mfanyikazi, akampatia marehemu ya kila aina, na baada ya kumpaka mafuta kwa miezi 6, kuamwandaa na kumtayarisha, basi akakubalika na kila mtu. Tumetengeneza mafuta haya kutokana na maandiko yale, na tumetafuta bidhaa ambavyo nimedrain mafuta ndani na kuyatengeneza kwa ajili ya lengo la kufanya mtu apate kibali. Sasa wewe nimeombea, unaweza nunua ukitaka. Kama unaona huna haja nayo usiyatoe makosa. Kuna wengi wamenunua alafu tena wamerudi tena wakanunua, wamerudi, na mtu hawezi rudia mara mbili tatu kama hajaona msaada. Tanzania nimeyatuma, Uganda, America, Canada, US, huko Europe, Nigeria, Ghana, nchi nyingi nimetuma, mpaka Malaysia, Australia. Hasa wewe kama unahitaji, nambari ya hapa ni 0790970454. Hiyo namba ni ya WhatsApp. Unatuma message hapo, unasema unataka yale mafuta ama yale maji, recipe aina gani. Tuko na nyingi sana, mambo yanayodili na wachawi, mambo ya kurejesha nyota. Unaoga alafu hiyo sabuni inafanya nyota zinarudi, bahati yako nzuri inarudi kwa maisha. Huu ni mwaka wa 2022, 24 beg. Mungu akujalie. Nataka tu yani kuwe na mtu atakayefaulu kama hao wenye wanatuma maushuhuda mengi hapa. Kuwe na watu watakaofaulu kupitia kwa huduma ya Tayo. Asante. Kanisa tuko Mombasa South, Kingdom Champion Ministry. Tuko hapa karibu na nawakaribisha. Mungu awabariki.